Rais wa shirikisho la soka la Madagascar Ahmad Ahmad ametoa mikoba ya uongozi wa shirikisho la soka barani CAF baada ya kumshinda Issa Hayatou aliyekuwa katika hatamu wa uongozi wa soka barani kwa muda wa takriban miaka 29.
Issa Hayatou kutoka Cameroon amekuwa katika uongozi wa shirikisho la soka barani kwa zaidi ya miongo miwili. Wakati mmoja alikuwa kaimu rais wa shirikisho la soka duniani FIFA baada ya Joseph Sepp Blatter kung'atuka kutokana na kashfa za ufisadi zilizomtia kitanzi. Hata hivyo, huku wengine kama Blatter, aliyekuwa rais wa UEFA Michel Platini, Jerome Valcke na wengine wakichujwa kutoka uongozini na kizazi kipya kilichotaka mabadiliko, dalili zilikuwa tayari zinaonekana kwamba mwisho wa uongozi wa Hayatou ulikuwa unabisha hodi. Katika kikao cha marais wa mashirikisho waliokongamana jijini Addis Ababa nchini Uhabeshi ndio wakapigwa na butwa. Ahmad Ahmad kutoka Madagascar anayefahamika kwa jina moja tu Ahmad alimpiku kura 34 kwa 20 na Hayatou hakuwa na budi la kutii amri. Ahmad ni rais wa saba wa shirikisho la soka barani kutoa hatamu za uongozi. Yamkini Hayatou aliyeondoa kutoka katika ukumbi walikokongamana wenzake alisema hali si mbaya sana kama inavyodhaniwa. Ahmad ameahidi kufanyia CAF mabadiliko. Hassan Juma, KTN Michezo.